Nianze na gazeti Habari Leo. Habari kubwa inasema Lowassa wenzake watoka kifungoni, sasa ni ruksa kufanya shughuli za chama, wakirudia kosa wataenguliwa kugombea uraisi. Lakini ukiachana na habari hiyo, habari nyingine inasema India yaongoza kupewa uraia nchini, ambapo tunaambiwa raia wa kigeni wapatao 192, kati yao 86 ni raia kutoka India, lakini idadi nyingine inayobaki 106 hao ni kutoka mataifa mengine. Lakini wanafunzi waliokacha JKT kusakwa. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Zanzibar Leo ukurasa wake wa mwanzo, habari kubwa ni ile ile vigogo CCM huru kugombea uraisi. Na vile vile ukiachana na habari hiyo, habari nyingine inasema polisi la wanasa wasambaza matusi wanaotumia SMS dhidi ya viongozi wa kitaifa. Ndivyo inavyoandika gazeti la Habari Leo katika Zanzibar Leo ukurasa wake wa mwanzo. Lakini habari kubwa kama nilivyokujuza ni ile ya vigogo CCM huru kugombea uraisi. Mtanzania Fikra Yakinifu, habari kubwa ni ile ile Lowassa huru, CCM yawaachia pia Membe, Wasira, Ngeleja, Sumaye na Januari. Mgombea urais sasa anukia kutokea kifungoni. Lakini pia kuna nukuu hapa ambayo inahusiana na habari hiyo hiyo. Hii ni Nape wakati anazungumza na waandishi wa habari akitoa taarifa, anasema wanaotaka kugombea, yaani waliokuwa kwenye adhabu na wengine watakaojiingiza kwenye kampeni mapema na hivyo kukiuka maadili ya chama, taarifa ya kukiuka kwao zitatumiwa wakati wa kuchuja wagombea. Narejea tena nukuu ya Nape hii, wanaotaka kugombea, yaani waliokuwa kwenye adhabu na wengine watakaojiingiza kwenye kampeni mapema na hivyo kukiuka maadili ya chama, taarifa ya kukiukwa kwao zitatumiwa wakati wa kugombea, wa kuchuja wagombea. Na hapa kuna habari picha zinaonyesha hao watu walioachiwa huru, ambapo Frederick Sumaye, Edward Lowassa, William Ngeleja, January Makamba wote wako hapo. Hiyo ni gazeti Mtanzania Fikra Yakinifu. Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini. Lowassa Membe vicheko Dodoma. Uamuzi huu niliutarajia ni wa busara, sasa ile safari ya matumizi imeanza. Ni Lowassa huyo. Ile safari ya matumaini imeanza. Anasema uamuzi huu niliutarajia ni wa busara, sasa ile safari ya matumaini imeanza. Ni kauli yake Lowassa. Lakini safi sana, nilifahamu kuwa adhabu hii ilimalizika tangu Februari, ni kauli yake Sumaye. Lakini hii ilifahamika kwani chama chetu kinatabirika. Sasa mwendo mdundo ni January Makamba huyo. Lakini ukiachana habari hiyo, habari nyingine inasema Waganda wamfuata da aliyeua JWTZ, lakini Lema achonganisha CCM na jeshi la polisi. Wabunge washangaa bajeti kupunguzwa kutoka bilioni 900 mwaka jana hadi bilioni 800. Hiyo ni Raia Tanzania. Jambo Leo, sauti ya jamii, kumekucha CCM, Lowassa Membe watolewa kifungoni, wapambe wafurahia, waanza kampeni. Na lakini habari nyingine inasema ulevi janga jipya nchini. Hiyo ni ripoti maalum kutoka katika gazeti hili la Jambo Leo, sauti ya jamii. Majira, gazeti huru la kila siku, Rais Shein atumiwa ujumbe wa vitisho, ni pamoja na Balozi Idi ni wa kupigwa marufuku Pemba, polisi nao watishiwa kuchomewa moto nyumba na familia zao, wanasiasa watatu wanasheria wajitokeza kutetea wahusika, Mnyika aibua jipya hotuba ya Kikwete. Hiyo ni gazeti Majira. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii, kamati kuu CCM yasema akina Lowassa huru, ni safari ya matumaini, Lowassa asema hivyo, safari ya ushindi imeanza, ni Makamba pia hiyo hapa. Na kuna habari picha hapa inaonyesha Edward Lowassa, Bernard Membe, Frederick Sumaye, January Makamba, William Ngeleja na Steven Wasira katika ukurasa wa mwanzo kabisa wa gazeti hili Nipashe. Habari hiyo ikiwa ndio imesheheni katika magazeti yaliyotufikia hapa studio. Lakini Sauti ya Watu Tanzania Daima, habari kubwa ni ile ile, Lowassa, Membe, ruksa urais CCM, pia wa Sumaye, Wasira, Makamba na Ngeleja. Kamati kuu ya waonya yawawekea masharti mazito. Kiachana habari hiyo, hatutalipa kisasi ni kauli yao Ukawa, wakamatwa wakiuza viungo vya albino. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima, wakamatwa wakiuza viungo vya albino. Gazeti Uhuru, habari kubwa kuelekea uchaguzi mkuu, makada 6 sasa huru. Lakini pia kuna habari picha hapa ambayo inamuonyesha, imetokea katika magazeti mengi, inamuonyesha mwenyekiti wa CCM Rais Jakaya Kikwete, makamu mwenyekiti wa CCM Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, makamu mwenyekiti wa CCM Bara Philip Mangula, katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana, kabla ya kuanza kwa kikao cha kamati kuu ya CCM katika ukumbi wa White House uliopo mjini Dodoma. Hiyo ilikuwa ni jana. Lakini habari nyingine inasema kikosi maalum kupambana na mauaji ya wazee na walemavu. Hiyo ni gazeti Uhuru linavyoandika hivyo.
The Guardian ukurasa wake wa mwanzo kubwa ni ile ile inasema huru hatimaye waachiwa huru. Ni ile ile habari kuhusiana na wale makada wa CCM. Lakini magari yatakao ili kupunguza ajali za barabarani, sasa magari yote kuchunguzwa yawapo barabarani. Lakini ulinzi ndicho kipaumbele chetu, ndivyo serikali inavyosema, ambapo bajeti inayokadiriwa trilioni 1.7 yenyewe itakwenda moja kwa moja kwa hiyo Wizara ya Ulinzi kwa ajili ya kuimarisha ulinzi nchini. Gazeti The Guardian linavyoandika ukurasa wake wa mwanzo. Tukianza gazeti The Guardian, tukienda kwa upande wa gazeti tukianza gazeti The Guardian sasa tulitazame kwa ukurasa wa mwanzo kama nilivyokusema, ndio ambao wanasema kwamba hatimaye waachiwa huru, ndio habari kubwa hiyo. Lakini pia kuna hii wanasema ili kupunguza ajali ni lazima magari yaweze kuchunguzwa yawapo barabarani, lakini kipaumbele chetu itakuwa ni ulinzi, ndivyo linavyoandika gazeti hili la The Guardian. Tukirejea katika gazeti Daily News ambalo moja kwa moja lenyewe habari kubwa yenyewe ni ile ile inayosema viongozi wa juu CCM waachiwa huru sasa kuendelea na shughuli zao za kichama. Lakini pia habari nyingine inasema tutaimarisha ulinzi kwa njia ya teknolojia ya hali ya juu. Lakini vile vile Komoro waomba kuongezewa safari za ndege kutoka Dar es Salaam. Ndivyo linavyoandika gazeti The Daily News. Sasa tugeuze kwa upande wa michezo, tukianza na gazeti hilo The Daily News. Habari kubwa inasema mafarao wajipanga kwa ajili ya kuiangamiza Stars. Wao wana mchezo wa kirafiki dhidi ya Malawi, ni timu ya taifa ya Misri hiyo. Lakini pia ukiachana na hiyo mashindano ya Mecky Sadiki kuanza Mei 28. Daily News upande wa michezo, The Guardian upande wa michezo inasema tuzo za filamu sasa kurindima leo da. Lakini hali ikiwa mbaya nchini Burundi, rais wa nchi hiyo Pierre Nkurunziza asakata kabumbu, aendelea kucheza mpira. Ndivyo anavyoandika gazeti The Guardian ukurasa wake wa mwisho upande wa michezo. Gazeti Uhuru upande wa michezo, habari kubwa inasema cheka kuzichapa PTA. Lakini nyingine inasema baba wa Tegete ang'aka, adai Jerry Tegete kutotendewa haki, aitaka Yanga iweke mambo hadharani. Lakini mchuano mkali Bongo Movie. Tanzania Daima upande wa michezo, mzimu wa Omogo aitesa Azam FC, Boko afichua siri ya madudu Taifa Stars. Nipashe upande wa michezo, Yanga kujifua Zanzibar kwa ajili ya Kagame. Lakini pia ukiachana gazeti hilo, gazeti Majira upande wa michezo, Boko apasua jipu gonjwa la Stars. Jambo Leo upande wa michezo, habari kubwa anasema Noij aangushiwa jumba bovu Stars, Madadi asema ndiye anachagua timu, Boko afunguka kinachoikwaza timu. Lakini ukiachana habari hiyo, Rage ahimiza ushirikiano Simba. Raia Tanzania upande wa michezo, Boko atoa siri kuboronga kwa Stars, Simba haijapata kocha mpya. Mtanzania upande wa michezo, habari kubwa, Yanga ya watuliza nyota wake, Shaba kipanga chuoni hatihati ligi kuu Zanzibar. Lakini habari nyingine katika gazeti la Zanzibar Leo upande wa michezo, Norwich kikangoni, Pemba macho yote ligi kuu, Kipanga ya chungulia kaburi. Ni gazeti Zanzibar Leo upande wa michezo. Upande wa michezo Habari Leo, Stars sikio la kufa, Stand United ya wakana Kaseja na Mbonde. Lakini kimataifa, Figo naye ajitoa uchaguzi mkuu FIFA. Ndivyo linavyoandika gazeti Habari Leo upande wa michezo. Tukienda kwa magazeti mahususi kwa ajili ya michezo, tukianza na gazeti Bingwa, habari kubwa inasema Yanga SC kishindo, Messi awatia pressure Simba. Lakini habari nyingine inasema tulisha feli, tumefeli na tutaendelea kufeli. Ni kauli yake John Bocco, huyu nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania.